Very much.
Acknowledge Atwoli is here.
Okay. Asanteni sana. Ndugu General Secretary wetu Kenneth Adiara na viongozi wote wa dini na wana PAG, ndugu viongozi wote wenzangu, watu wa Vihiga, wana PAG wote kutoka sehemu zote za Kenya, kwa hii miaka 100, PAG hoye! PAG hoye! Mirembe! Muli mwoyo! Bwana Yesu asifiwe! Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi. Mimi nimefika hapa kwa mwaliko wa kanisa la PAG ili tusherehekee kwa pamoja sherehe hii ya muhimu, centenary celebration, miaka 100 tangu kanisa la PAG lianzishwe hapa katika taifa letu la Kenya. Kwa wana PAG nawaletea salamu za pongezi na heri njema kutoka Wakenya wote, kutoka serikali ya taifa letu la Kenya, kuwaambia pongezi kwa miaka 100. Asante sana kwa kazi mnayofanya katika taifa letu la Kenya. Wana PAG na kanisa la PAG wameshiriki vile General Secretary ama General Superintendent alituambia, wameshiriki katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. And to say a very big congratulations to the PAG Church and its membership. Develop from me, I want to say thank you very much, congratulations, and we look forward to working with you going into the future. Mimi vile vile nataka nishukuru wana PAG na wananchi wa hapa Vihiga kwa kutukaribisha. Tumefika hapa leo kwa sherehe hii ya muhimu sana. Na mimi nataka nimshukuru Bwana Simon Peter, General Superintendent wetu wa kutoka Uganda. Thank you very much for speaking to us the word of God. Vile huyu askofu ametunenea neno la Mungu, nimetamani sana kuwa mwana PAG. Kama hivyo ndivyo mambo huwa kwa PAG. Yaani sermon kama hiyo, mimi nitafanya Kwa sababu ametutia moyo, ameombea taifa letu. Sio kawaida, Bishop, sisi kusikia neno la Mungu namna hiyo tukiwa hapa. Mara nyingi mambo ni mengine, mara hamjafanya hii, mara sijui nini, tunasumbuana sana. Lakini tunapata bahati tukifika kanisani tusikie sermon kama hiyo, tunarudi nyumbani jameni, tukiwa tumeongezeka nguvu. So thank you very much for speaking the word of God in a very special way and encouraging us and encouraging our nation and praying for the prosperity of our nation and our people and our region. That is the essence of Christianity. That is the essence of the Word of God, so that we can be better people, better citizens, and build a better country for ourselves. So nashukuru sana.
Nataka niwapongeze tena wana PAG wote. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba safari yenu kwa miaka ambayo mnaanza sasa mengine 100, kwa mapenzi ya Mungu tutakuwa pamoja na nyinyi. Najua General Superintendent amesema nilikuwa hapa Nyang'ori, na wakati huo tulifika hapa, mulikuwa na sherehe yenu, na wakati huo mkaniambia ya kwamba mulikuwa na mambo mulikuwa mnataka kufanya, na tukakubaliana vile tutawasaidia. Na leo tena tumefika hapa. Mimi nataka niwapongeze. Nataka nimpongeze General Superintendent na viongozi wa PAG because you are upping your ambition. Mumeweka kiwango kipya cha maendeleo katika kanisa hii. You are raising the standard and you are raising the ambition of PAG to be a better church, a more effective, a more enabled servant of Christ in our nation. Kwa hivyo, as you raise your ambition, as you raise your standard, as you up your game, I want to tell you, I am going to walk with you that journey. We are going to support you because for far too long, I have said in this nation, we have lived and made peace with mediocrity. We have made the average, the usual, to be our standard. And that is why we haven't made as much progress as we should. And that is what the speaker of today was speaking to us about. Mumesikia huyu kiongozi ambaye alitunenea neno la Mungu ametuambia ya kwamba mahali tulipo leo sio mahali ambapo panafaa. We need to get to the next level. We need to unlock the potential. We need to raise the dominion of where we stay, our nations and our countries, so that we can raise our standard and become better citizens, better nations, and better people. So, mimi nawaunga mkono 100 kwa 100, Bwana General Secretary. Makosa tu ulifanya moja. Siku ile nilikuja hapa, mliniuliza niwasaidie. Mimi nikawapatia milioni 10. Haujasema? Ama si namna hiyo? Sasa unajua Biblia inasema ukikuwa mwaminifu kwa kidogo basi unaongezewa. Sasa mimi nitaongeza namna gani, General Secretary? Ama namna gani? Si namna hiyo? GS wetu amesema kuna maneno nilisema nitafanya, si ndio? Na nilifanya siku ile. Sasa hamujasema nilifanya siku ile. Sasa nikifanya leo mtasema ama mtanyamaza tena? Unajua, sikizeni nyinyi watu wa PAG. Hakuna, sikizeni, wacha niwaeleze. Kwa hii kanisa ya PAG, kwa hawa viongozi wote wa Kenya, I can say without fear of any contradiction ya kwamba hakuna mtu ananishinda kwa hawa viongozi wote kwa usaidizi ile tumetoa kwa kanisa la PAG. Mimi nataka niwaulize, kwani kuna mtu mwingine alikuja hapa na 10 million? Si hao wengine tu ni panganga tu ya kuongea tu, alafu wanapotea. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Sikizeni, neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. Kwani hamusikii? Ni kweli ama si kweli? Si ndivyo General Secretary, Biblia inasema hivyo haisemi? Sio mimi nimesema, Biblia ndio imesema. Tunaelewana jameni? Lakini kabla sijarudi hapo, mniruhusu niseme mambo machache.
Si ndio? Nataka kwanza niwazungumzie kama Wakenya wenzangu, wazalendo, watu wa nchi ya taifa letu la Kenya. Alafu pia nataka niwazungumzie kwa mambo ya Vihiga hapa, kwa sababu niko Vihiga leo.